Karibuni. Leo nataka tuangalie baadhi ya mambo ambayo mtu unaweza ukafanya mitandaoni yakakuingizia pesa. Labda umeajiriwa au hauna kazi au unatafuta kitu cha kufanya mtandaoni. Hii ni sehemu ambayo katika hii channel nitakuelekeza njia nyingi ambazo unaweza ukafanya, vitu ambavyo unaweza ukaanza navyo ili uweze kupata kipato chako mtandaoni. Sasa kwa haraka tusipoteze muda, nitakuonesha kazi ambazo unaweza ukafanya. Labda umeacha kazi, umefukuzwa kazi au hauna kazi, una uwezo wa kupata kompyuta, internet. Sasa usipate shida sana, nitakuwekea listi ya vitu ambavyo unaweza ukaanza navyo wewe kama mtu yoyote, kwa sababu watu wengi huwa wanapata changamoto sana kwenye kazi zao za kuajiriwa, presha nyingi, mambo mengi, au unakuta mishahara haitoshi, kwa hiyo wanakuwa wanahitaji vitu vya kufanya pembeni. Sasa nitakuelekeza kama umefika hiyo hatua ambapo unaona huwezi tena kuamka asubuhi kwenda kazini na unatamani kufanya mambo yako, hii ni sehemu ambayo itakuelekeza kwa urahisi. Kwa bahati nzuri katika ulimwengu wa kidijitali kupata pesa mtandaoni ni kitu chepesi. Huu mtandaoni kuna fursa nyingi ambazo mtu unaweza ukazitumia ukapata kipato. Labda wewe ni unaweza ukafanya kama side hustle au unafanya kwa muda wako wa ziada ukitoka kazini, ukifanyaje, ule muda unaokuwa unaangalia TV unaachana nao, unakuwa unajifunza mambo ya mtandaoni. Sasa nitakuwekea mambo ambayo unatakiwa kujifunza. Tutaongelea vitu vingi. Nitahitaji tu muda wako wa kutosha kwa sababu siku hizi watu wengi wamehamia mitandaoni. Kila mtu anatumia simu, anatumia kompyuta. Ni rahisi sana kufanya biashara kule na kuweza kupata wateja au kuweza kuuza au kuweza kufanya kazi. Sasa kama uko tayari, andaa kalamu na karatasi, maana hapa utazungumzia njia ambazo zitaweza kubadili maisha yako, kupeleka katika hatua ya pili ya mafanikio. Kwa hiyo nitakuelezea zaidi. Kama utahitaji kuelewa zaidi, nitaweka namba yangu ya simu pale kwenye description. Tutaendelea. Sasa kwa haraka nianze na njia ya kwanza ambayo inaitwa freelancing. Hii freelancing kwa mtu yeyote yule ambaye ameshatumia mtandao mara nyingi atakuwa amekutana na ile neno inaitwa freelancing. Sasa kwenye freelancing huwa tunasema ni mtu yeyote ambaye ana ujuzi, labda anaweza kuandika, anaweza kutengeneza design kwa kufanya graphic design, anaweza kufanya video editing, anaweza kufanya translation, transcription. Unaweza ukajiunga katika platform za freelancing. Labda kuna platform nyingi ambazo unaweza ukaanza nazo. Unakuta kuna Fiverr, kuna Upwork, kuna LinkedIn, kuna vitu vingi vingi. Umeona Fiverr, Upwork, freelancer.com, unaweza ukaanza na hizo ukafanya kitu inaitwa freelancing. Freelancing ni kufanya kazi ukiwa kufanya kazi ni kama kufanya vibarua mitandaoni. Labda mtu yuko Dar es Salaam, wewe uko mkoa mwingine, yuko Mwanza, anahitaji kuandikiwa ripoti, anahitaji kufanya research, anahitaji kutengenezewa logo, anahitaji kutengenezewa poster. Wewe unakuwa unafanya hizo kazi. Sasa mara nyingi tunafanya kazi hizo na watu walioko nje ya nchi. Umeona? Kwa hiyo freelancing ndo kitu kikubwa ambacho unaweza ukaanza nacho in case unataka kuacha kazi na kuweza kujiajiri mtandaoni. Kitu kingine cha kufanya ni affiliate marketing. Katika affiliate marketing hapa kuna vitu vingi ambavyo unaweza ukaviangalia hapa. Kitu cha kwanza ujue maana ya affiliate marketing. Affiliate marketing ni ile njia ya kuuza bidhaa za watu wengine aidha kwa kupitia linki yao. Ni sana udalali tu. Unaweza ukafanya udalali, unachukua bidhaa za watu unaziposti mitandaoni. Kama kuna labda duka liko Kariakoo, mteja yuko Mwanza, ni kitendo wewe ni kuchukua tu picha za Kariakoo, za kwenye duka la Kariakoo, unaposti hizo picha. Ukipata mteja ni kumwambia Mteja alipia, kisha lipia, wewe unachukua kamisheni yako, pesa nyingine unamtumia mwenye duka pale Kariakoo, mwenye duka yule anamtumia mzigo mteja wako bila hata wao kuwasiliana au kujuana. Kitu kingine ni kuna njia nyingine ambayo tunaifanya kimataifa, ni unaweza ukapitia, kuna website ambazo zinatoa affiliate links, kwamba hizo links zinakuwa ni ambazo zinakuunganisha na bidhaa. Mfano naweza nikasema hizi e-commerce website, au huwa tunatumia sana sana website kama ClickBank, kama MaxBounty. Hapo unachokifanya ni unakuwa unachukua linki za bidhaa unazitangaza huko huko mitandaoni. Mtu akinunua kupitia hiyo linki kule anakuwa na rekodi zako, unapewa kamisheni yako, wao kule wanafanya kazi ya kumtumia bidhaa. Pia hii inafanyika kwenye website za betting. Yes, ukiwa una uwezo wa kupata watu wanaobeti, unawapa linki, wanajiunga kupitia linki yako, unakuwa unapata commission. Kitu kingine unachoweza kufanya mtandaoni ni kuanzisha blog. Yes, blogging. Ukifanya blogging ni rahisi sana kufanya kitu inaitwa kupata wateja, kwa sababu blogging ni kitendo cha kuandika. Unakuwa unaandika makala, unaweza ukawa unaandika content, unaweza ukawa unaandika nini. Sasa katika blogging unakuwa unavutia wasomaji, wasomaji wanakuwa wengi. Sasa wasomaji wakiwa wengi wanakuwa wanatembelea hiyo blog yako, unapata wakiwa wanatembelea unakuwa unaweka yale matangazo ya bidhaa zako, unakuwa unaweka matangazo ya affiliate, unakuwa unauza bidhaa zako. Labda blog yako inaongelea mambo ya mahusiano. Katika mahusiano hapo unakuwa unauza labda dawa za nguvu za kiume, unakuwa unauza dawa za zinazohusiana na mambo ya mahusiano. Kama ni blog yako inahusu mambo ya afya, unakuwa unauza dawa za afya na vitu vingine vingine. Sasa hiyo ni njia ya tatu ambayo unaweza ukaifanya kama unataka kujiajiri wewe mwenyewe mtandaoni. Kitu kingine unachoweza kufanya ni unaweza ukaanzisha YouTube channel. YouTube channel hii ni nzuri kwa mtu yoyote anaweza akaifanya, kwa sababu hiki ni kitendo cha kufungua akaunti yako ya Google, ukatengeneza channel ya YouTube, ukawa unatengeneza content. Mfano hii hapa makala hii hapa inayoandaa hapa, hii ni naweka YouTube. Nikishaweka YouTube, unatakiwa uchague niche, kama labda itakuwa inahusu mambo ya utalii, inahusu fashion, inahusu mambo ya afya, inahusu nini. Unakuwa unapata pesa kupitia matangazo au kupitia vitu vingi vingi. Sasa inaweza ikawa unahusu mambo ya teki, mambo ya nini. Sasa kupitia matangazo na nini kingine, kuna matangazo, kuna hizo affiliate product, unakuwa unapata commission yako kupitia YouTube channel. Umeona? Kwa hiyo YouTube na yenyewe ni njia mojawapo ambayo unaweza ukaanza nayo endapo unataka kujiajiri kupitia mtandao. Kitu kingine ni online courses. Unaweza, kama wewe ni mtaalamu au aidha ni mtaalamu wa kitu fulani, labda wewe ni mwalimu, ulikuwa mwalimu wa hesabu, mwalimu wa mase, mwalimu wa historia, mwalimu wa Kiswahili, unaweza ukawa unafundisha. Labda wewe ni mtaalamu wa kufuga kuku, ukawa unafundisha watu jinsi ya kufuga kuku. Labda wewe ni mtaalamu wa kutengeneza keki, unakuwa unatengeneza kozi ambazo zinafundisha watu kutengeneza keki au kupika au kufanyaje. Kwa hapa Tanzania unaweza ukawa, kama ni ujuzi wako unauzika nje, unaweza ukawa unaenda kwenye sehemu kama Udemy, Skillshare, si wapi huko, unakuwa unatengeneza kozi, hizo kozi unakuwa unaziuza kule, umeona. Kwa hiyo online courses unaweza ukafundisha na ukapata hela nyingi tu endapo unakuwa unajitangaza tu. Hicho ndio kitu cha msingi. Hizo kozi unakuwa unaziuza katika mfumo wa video, vitabu na mambo mengine. Sasa tuendelee na kitu kingine ambacho unaweza ukafanya. Kuna kitu kinaitwa hivi sitaelezea sana. Kuna kitu kinaitwa dropshipping na kingine kinaitwa e-commerce. Hizi hapa sipendi kuzielezea sana kwa sababu zinahitaji uwekezaji kidogo, sio za bure. Yani hizi sio za, yani lazima uwe na mtaji kidogo, na hii e-commerce lazima uwe na website, uwe na nini.
na elimu kidogo lazima uwe nayo ya kupata uzoefu katika hizi. Unaweza ukafuatilia dropshipping na e-commerce. Labda kwa kuelezea kidogo maana ya dropshipping na e-commerce. E-commerce unaweza ukaanzisha duka la mtandaoni. Mfano kama unavyoona tunanunua Alibaba, Amazon au Kikuu. Sasa au Kupatana, hizo zote ni e-commerce. Kupatana au Jiji, si nini, hizo zote ni e-commerce. Dropshipping ni kama watu wanaokuwa wanaagiza bidhaa China. Anakusanya oda, anaagiza bidhaa China au umeona. Sasa anakuwa tu anachukua tu hizo picha za bidhaa, anakuwa tayari anakula, ana supplier wake kule China. Akipata mteja labda kifaa gani au kitu gani, anatumiwa. Hiyo ndio dropshipping. Kitu kingine, ujuzi ambao unaweza ukaufanya kwa kujifunza wewe mwenyewe au ukaufanya wakati upo kazini au ukiwa unatafuta kitu cha kufanya mtandaoni, kuna kitu kinaitwa social media marketing. Social media marketing hii ni nyepesi sana, mtu yote anaweza akafanya na sio lazima uwe na labda elimu ya kutosha au nini. Ni vitu vya kawaida tu ambavyo unakuwa unaendesha akaunti za mitandao ya kijamii, labda kampuni fulani au kampuni au taasisi, unachukua tenda, unakuwa unaendesha mitandao yao ya kijamii, Instagram, Twitter, Facebook, wapi uko LinkedIn. Hapo unachotakiwa kujifunza ni kujifunza tu labda social media marketing. Unakuwa unafanya kazi na wafanyabiashara, unawasaidia kutangaza brand zao kwa kumanage social media zao. Lazima watapata wateja, lazima watakuelewa vizuri, watakunani. Kitu kingine unachoweza kukifanya ni nakushauri ukajifunze namna ya kurusha matangazo ya Facebook Ads pamoja na Google Ads, kwa sababu hizi ni vitu ambavyo paid ads, Google Ads ni kitu ambacho utatakiwa ukitumia mara nyingi. Chochote unachokiuza, kuna njia nyingi za kuuza. Sasa lakini kwa kawaida katika principles zetu za marketing kuna njia tatu ambayo ni kutengeneza content, njia ya kwanza. Njia ya pili ni tukiacha kutengeneza content, kuna kulipia matangazo. Njia ya tatu ni kufuata wateja moja kwa moja, moja moja, unafuata labda inbox au unampigia simu. Sasa ya kulipia matangazo ni njia ambayo ni nzuri na ni rahisi kupata hela na ina matokeo makubwa, na ndio njia ambazo biashara nyingi zinaitumia na ina matokeo ya hakika. Kwa hiyo unatakiwa ujifunze kurusha matangazo ya Facebook au Google Ads. Ukihitaji msaada katika kurusha matangazo na Facebook, unaweza ukatutafuta sisi, pia tunakusaidia katika kufanya hivyo. Ngoja nikuwekee namba yetu. Unaona, ukitaka maelekezo au nini, nitaweka namba kwenye description hapo, unaweza ukatutafuta kwa muda wako tukakuelekeza. Namba yetu ni hii hapa, 0693880325. Kwa hiyo ukiweza kujifunza Google Ads au Facebook Ads, of course unakuwa mbele ya muda, mbele ya muda. Unaona, vitu vingine ambavyo unaweza ukavifanya ukiwa unataka kujiajiri wewe mwenyewe, kuna kitu kinaitwa, unaweza ukawa unatoa consultation. Consultation ni ule ushauri, labda unashauri au unafundisha, kuna watu wengi wanatoa consultation katika sekta ambazo wamezizoea. Mfano, kuna watu wanatoa consultation kwenye biashara, watu lazima watakuja watakulipa ili washauri. Kuna watu wanatoa consultation kwenye mambo ya afya, lazima watu watakuja washauri afya zao, washauri jinsi ya kulinda afya zao, consultation za mazoezi, consultation za labda makampuni, consultation kila kitu, mahusiano. Hata wachungaji wale wanatoa consultation, unakuta mchungaji anasema kuonana na mimi labda njia inategemea, lakini zote hizo ni njia mojawapo za consultation ambazo unaweza ukazitoa. Labda wewe ni mtaalamu, ni unatakiwa tu kujitangaza na watu ambao watahitaji huduma yako wanakuja kulipia, wakilipia unawafanyia consultation. Kazi nyingine ambayo unaweza ukafanya au kitu ambacho unaweza ukajifunza ni copywriting. Copywriting, huu ni ujuzi ambao unajifunza kuuza, ni maandishi, yani ni uandishi wa maandiko ambayo yatakusaidia kuuza au kuvutia wateja. Mara nyingi unakuta copywriter ni haya matangazo yote unayokutana nayo labda kwenye mabango, kwenye website, ukiingia Facebook, ukiingia wapi, matangazo yote yale yanakuwa yameandikwa na watu ambao wanaitwa copywriter. Sasa hiki ni kitu ambacho unaweza ukajifunza pia ukakielewa, kwa sababu sio kitu kigumu, ni kitu chepesi sana tu. Ukiweza tu kujifunza copywriting. Makampuni mengi huwa yanahitaji watu copywriter kwa ajili ya kuwatengenezea matangazo. Hata wewe pia unahitaji copywriting kama una biashara yako, ili aweze kukusaidia kutangaza biashara yako au kuweza kutengenezea matangazo ambayo yatavutia wateja. Kwa hiyo hilo ni jambo lingine la kuzingatia ambalo unatakiwa ulisome kwenye copywriting. Sasa tunaendelea, hii video itakuwa ina isiwe ndefu sana. Sasa ili kuokoa muda, kitu kingine unachoweza kufanya ni graphic design. Graphic design hii mara nyingi unaweza ukatumia Canva. Canva ni nyepesi sana kutumia, kila mtu anaweza akaitumia. Kwenye Canva huko kuna posta nyingi ambazo tayari zimeshatengenezwa. Sasa katika hizo posta unaweza ukawa unachukua posta, unarekebisha kidogo, unaweka mambo yako wewe mwenyewe, unakuwa unatengeneza hiyo michoro, unakuwa unauza hiyo Canva hiyo kupitia graphic design. Umeona? Kwa hiyo watu wanahitaji logo, wanahitaji posta, wanahitaji tangazo, vitu vingi, video za matangazo. Graphic design ukitaka kujiendeza zaidi unaweza ukajifunza kutumia Adobe, lakini mimi nakushauri uanze na Canva kwa sababu ni rahisi kuitumia. Kitu kingine unachoweza kukifanya baada ya ili uweze kujiajiri mtandaoni ni kuuza bidhaa za kidijitali. Bidhaa za kidijitali ambazo unaweza ukauza ni pamoja na vitu vingi vingi ambavyo unaweza ukauza. Kuna kutengeneza baadhi ya labda vitabu, kuna templates utaziona ukishafuatilia, unaweza ukajua maana ya templates. Labda kuna template za graphic design, kuna template za Notion, za nini. Kuna software nyingi huwa zinahitaji template ambavyo unaweza ukafuatilia. Kuna vitabu, kuna kozi. Hivyo vitu ni vitu vya mtandaoni tu, unakuwa unauza taarifa, labda unaandika kitabu, labda jinsi ya kupunguza unene, unaweka tu labda kanuni kwamba fanya hivi, fanya hivi, kula hivi, kula hivi. Hizo zote ni taarifa ambazo unaweza ukaziuza kupitia kidijitali, ndio maana tunaziita kidijitali. Pia unaweza ukawa una product za kawaida ambazo unaziuza kupitia internet, yani unakuwa unazitangaza tu za WhatsApp, kwenye social media hizi Instagram, Facebook, Twitter, popote unakuwa unazitangaza hizo product zako. Kingine unachoweza kukifanya mtandaoni, kuna translation services. Kama wewe ni unajua lugha yoyote ya Kiswahili, Kiingereza, Kifaransa, Kichina, lugha yoyote tu, ni rahisi sana kupata kazi za translation huku kwa sababu kuna service nyingi za translation zinahitajika. Mfano hata Kiswahili, kuna baadhi ya makampuni ya AI yanahitaji sana taarifa za Kiswahili, yanahitaji translator wa Kiswahili waweze kusaidia hizo system zao ziweze kuwa zinatumia lugha ya Kiswahili. Ndio maana sasa hivi unaona kuna simu zina lugha ya Kiswahili, unaona kuna website zina lugha ya Kiswahili, kuna baadhi ya teknolojia zinatumia lugha ya Kiswahili. Ni kwa sababu kuna watu wameajiriwa wakapewa kazi ya kufanya translation. Kitu kingine, transcription. Transcription hii hapa naweza nikasema nikitolea kwa mfano haraka haraka, ni unapokuwa unaangalia video ya YouTube ya Kiingereza unakuta maandishi yanapita pale kwa chini. Yale yanapita maandishi kwa sababu ile ni transcription. Kuna mtu amepewa kazi ya kuweza kuandika yale maandishi yanayoongelewa. Au unakuwa unaangalia movie unaona maandishi yanaandikwa pale chini, hiyo ni transcription. Kuna watu wamelipwa kwa ajili ya kufanya hiyo transcription. Kwa hiyo hiyo ni fursa, na wewe pia unaweza ukaijaribu ukaona kama inaweza ikakulipa au ukapata wateja. Kitu kingine ambacho unaweza ukafanya ni kufanya voice over. Voice over ni yale matangazo ambayo unakuwa unaona na sauti, labda unakutana na tangazo inasema sijui nini na nini na nini, watu wana move wanafanya nini. Labda voice over nyingine ni labda zile movie ambazo mnaangalia, watu wengi wanaziangalia hizi movie zilizotafsiriwa, hizo zote zinakuwa zimewekewa voice over. Sasa kuna makampuni au watu wazungu kule wanakuwa wanahitaji watu wa kuwasaidia kazi hizo za kufanya voice over kwenye project zao, kwenye video zao, kwenye matangazo yao. Kwa hiyo unahitaji tu kujua lugha ambayo unaifanyia Voice over. Pia kuna vitu vingi ambavyo unaweza ukajifunza. Kuna web designing. Hii mara nyingi website, kampuni nyingi au biashara nyingi zinahitaji website. Sasa ukiwa mtaalam, ukiwa mwepesi wa kujifunza, ukajifunza kitu kinaitwa website design. Kuna njia nyingi za kujifunza website design, unaweza ukatumia, kuna njia sasa hivi, kuna njia ambazo hata hauhitaji kulearn code au kujifunza mambo magumu. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kwako kuweza kujifunza na kupata kazi au kupata wateja kupitia website design. Kwa hiyo karibu sana, unaweza ukajifunza hicho kitu kikakusaidia. Kitu kingine ambacho unaweza ukakifanya kwa haraka haraka ni kufanya okay. Kitu kingine unaweza ukaanzisha ukajifunza forex trading na cryptocurrency trading. Hivi vitu ni financial market, naweza nikasema ni financial market. Kwenye labda forex ukajifunza kutrade forex ukawa unapata kazi. Hii sitaiongelea sana, lakini kwa sababu inahitaji tu nguvu, inahitaji uwezo, inahitaji uwe smart, inahitaji muda wa kutosha, inahitaji vitu vingi ili iweze kukupa matokeo. Kwenye nini? Kwenye cryptocurrency trading. Umeona, kama unaelewa uchumi wa dunia, inahitaji vitu vingi vya kufuatilia. Pia kwenye sarafu za kidijitali hizi cryptocurrency, ukiweza kuzielewa vizuri na kuhakikishia hauwezi ukakosa pesa mtandaoni. Kitu kingine cha kumalizia, unaweza ukawa unafanya online coaching. Hii coaching ni kama na ile consultation. Kuna watu wanafanya mambo ya afya, mambo ya biashara. Unaweza ukawa unauza ushauri, unafanyaje mtandaoni kupitia platform hizo ambazo ni labda YouTube, Facebook, hizo social media. Kitu kingine ambacho nina uhakika kitakupa hela kwa 100% ni content writing. Ukijifunza content writing, wewe you are better than anyone else, kwa sababu tayari wewe unakuwa tayari wewe ni hizi content zinatakiwa sana, content writing na content creation. Tutakuja kuangalia kwenye video nyingine, nitaelezea namna ya kufanya content creation na content writing. Hizi unakuwa unaandikia watu, makampuni kwa ajili ya kuelezea, kwa sababu watu wana makampuni, watu wana bidhaa zao, lakini hawajui kuziandikia taarifa mtandaoni. Sasa wewe kama ni mtaalamu wa content writing, hii nafasi nzuri sana kwako ambayo unaweza ukaitumia. Ukijifunza tu kuandika, unaweza ukawa unaandika vitu vingi ambavyo vinahusu kazi za content writing, ukapata pesa mtandaoni. Kwa hiyo kazi nyingine ambazo unaweza kufanya nishazielezea karibia zote, mambo ya Facebook ads, mambo ya affiliate marketing, mambo ya social media. Na kwa kumalizia unatakiwa ujue kwamba unaweza ukaacha kazi ukafanya hizi mambo ya online au ukafanya mambo ya online ukiwa kazini. Inategemea na wewe mwenyewe kulingana na muda wako, ila unatakiwa uelewe kwamba dunia ya sasa hivi ina fursa nyingi za kidijitali ambazo zinaweza kubadilisha maisha yako. Kama utaamua tu kuwahi bado mapema ukakimbilia hizi fursa za AI, fursa za crypto, fursa za mambo ya freelancing, hizo zote nilizoziongelea zipo miaka mingi, lakini bado ni mapema sasa hivi kwa sababu dunia bado iko kwenye mabadiliko. Kinachohitajika ni kujituma, kujifunza ujuzi mpya na kuwa na uvumilivu. Hakuna njia ya mkato kwenye safari ya mafanikio, lakini kwa kuanza, ukianza kidogo kidogo, hatua kwa hatua, unaweza kutengeneza source nzuri ya pesa. Ukianza kidogo kidogo, unakuwa unapata wateja, unazoeleka, unatengeneza jina mtandaoni, mwisho wa siku unakuwa better than anyone else. Kumbuka, kila njia inakuwa ina changamoto zake. Japokuwa faida ni nyingi, lakini faida ni kubwa, lakini inahitaji juhudi kwa sababu hutakiwi kukata tamaa. Kuna muda utaona mambo kama yaendi, lakini unatakiwa ukaze ili uweze kutengeneza jina. Kikubwa ni kuweza kutengeneza jina ili uweze kupata pesa, ili watu wakuamini, wakulipe pesa zao, uweze kuwafanyia kazi. Lazima ujitangaze kwa sana. Unaona, sasa ni unatakiwa uchukue hatua. Hizo njia zote nimekufundisha. Endapo unataka kuanza kujifunza mtandaoni, tunaweza kuwasiliana kwa namba ya WhatsApp, WhatsApp tu, sipokea simu. Kwa hiyo kama ndoto zako ni kuacha kazi au kufanyaje, kujiajiri mtandaoni, kutumia internet, kufanyaje, na una simu, kompyuta na internet ya uhakika tunaweza kuwasiliana, yes, kwa namba ya WhatsApp. Pia kuna fursa nyingi sana za mtandaoni ambazo unaweza ukajifunza. Namba ya WhatsApp ni hii hapa 0693880325. Fursa nyingine unaweza ukajifunza taratibu taratibu, lakini kumbuka hizi zote zina faida, zote ni nzuri, fursa ni nzuri, hazina hasara kwa sababu hauweki pesa yako yote. Ni kujifunza ni bure. YouTube unaweza kujifunza YouTube au ukatafuta mentor, lakini hazina loss kwa sababu zina changamoto tu ambazo zinahitaji tu kupambana na kujituma wewe mwenyewe ili uweze kufanyaje, uweze kufanikiwa. Kwa hiyo karibu sana katika darasa hili. Nadhani tutaishia hapa. Usikose kuangalia video nyingine zinazofuata. Asante sana.